Are you together?
Yes.
I'm asking, how many are ready to receive the message of God?
Ariuria u ibana be tayari kwambiria ujumbe wa Murungu.
Then if you are ready, you stand up on your feet and welcome the messenger who brings the message of God on this altar.
Kethia wi tayari roma na moru waku na awatero
Bwana, 1, 2, 3, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
ikanjara. Thank you, Jesus.
Karibu sana.
Glory be to God.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kusimama na kungojea neno la Bwana. Na tukae. Ya leo tuweze kufurahia wema yasimama kwenye haya madhabahu, lakini mimi huwa namuombea kila kuzao kwa sababu nyinyi ni ndugu na dada na tunaendelea kuwa pamoja kupitia. Asifiwe. Ninashukuru Mungu tena kwa sababu ulikuwa unangojea ili neno liweze kukujenga na kunijenga. Sasa ninaenda kuomba kwa sababu ya neno la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu na kuinua na kushukuru, nasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo ile Baba umetujalia tukaweza kufika ili tuweze kusikia neno lako takatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu wa kutufundisha katika hilo neno, na tena Baba akaweze kutujenga kupitia hilo neno takatifu. Baba, nakuomba ukatufungue masikio ya roho na ya mwili, ili Baba tuweze kupokea hilo neno na likaweze kutugeuza, tukaweze kulishika neno lako likaweze kuwa hai, na hilo neno likaweze kutuponya nafsi zetu. Nasi Baba tuendelea, tutakutukuza na kukuinua, na ni katika jina la Yesu tunaomba pia hata na kuamini na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu ya mafundisho ya askofu siku ya leo. Vile nimesikia kile kinaweza kuzuia nisije nikafikia hatima yangu. Na ujumbe wa siku ya leo ni vile Paulo alikuwa na nguvu ya kukemea mapepo yale yalikuwa yanawazuia wana wa Israeli ama watoto wa Mungu wasipokee neno ama wasiafikie neno lile walikuwa na kusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba Eric aje mahali hapa anisaidie kidogo ni kuhusu mahubiri ya siku ya leo. Neno la Mungu latufundisha. Ninaomba utoe pamoja nami maandiko matakatifu 13 kuanzia 6 hadi 11.
Na kuromba nikenda tukomba itania turia uritikie mathithi yetu mwa
13
13
kuanzia 6
kwanjiriria 6
hadi 11.
mwanka 11.
Na ningeomba yule amepata atusaidie kusoma
Akaromba umba kuona mba kuthoma
kuanzia 6 hadi 11.
6 mwanka 11.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Anzia sasa kwa sababu umepata mic.
Matendo ya Mitume 13 kuanzia 6 mpaka 11. Nitasoma. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiachia ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Rũu nĩ rũrũtatũ rwa Mwathani.
Wakati ule Paulo wakiwa na Barnaba
Rĩrĩa Paulo barĩ na Baranaba
walikuwa wanashunga-shunguka katika huo mji
nĩ mathiũrũrũka nene ya itũũra rĩu
na walikuwa wanahubiri habari njema,
na nĩ batumĩra cia nkume thongi
lakini kuna pepo ilikuwa inatumia mchawi.
kwĩ kĩrundu ĩkĩ kĩatumĩra mũroi
Hata kati yetu kuna wachawi wako kati yetu.
ũkethĩra kwĩ kinya aroi barĩ atĩ antu maandĩko yatwĩra atĩrĩ
Neno latuambia wakati walikuwa wanahubiri,
yabatumĩra cia
kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sergio,
kwĩ muntu ũmwe wetagwo Tajio
alimuita Paulo na Barnaba
rĩrĩa ũrĩa wetire Paulo na Baranaba
ili waweze kumwambia kuhusu neno la Mungu. Na anapita mbele yako, usiende mbele.
to nĩkeatenge mbere ku nĩkenda ũtigombota mbere
Neno latuambia hata wakati huo
ĩnje maandĩko yarĩo kinya ita rĩu
Paulo walikuwa wanahubiri hilo Injili,
Paulo natũmĩra cia ntũmĩri ũu
lakini pepo haikuogopa,
nende kĩrundu ĩkĩ gĩtagĩra
ilikuwa pamoja na huyo Sergio
nĩ arĩ na mtu wetagwo Sajio
ili iweze kumtataniza.
nĩkenda yomba mwathirana
Hata wewe siku zile zote unaingia kwa kanisa,
rĩo rĩothe ũkumandĩra nyũmba ya Mwathani
unaweza kufikiria shetani hawezi akaingia kwa kanisa.
womba kuona yaka muntu atukuma kanisani rĩrĩa ũinge inga metho na kũromba
Wakati unapofunga na kuomba, unaweza kuona kama shetani hawezi kukuharibia. Mhubiri ikifika mahali ya kuambia amka tuombe,
rĩrĩa wĩra ũkĩtombe
ndio wakati wako wa kusikia kufikiria kuhusu nyumbani.
rĩrĩa ita rĩaku wanjĩra rĩkuigwata mũciĩ
Saa ingine na wakati huo shingizi inaingia zaidi.
na kĩrĩa ũkĩtalo gĩkĩto ũu nĩ mĩbango ya mundu
Hiyo ni shetani. Hataki utoke mahali ulikuwa.
atenda umara ũkare
Ndivyo nakwambia siku ya leo.
iwe tokwera ntukwirwa rĩ
Askofu anafunga na kuomba.
rĩrĩa ndombe ya Mwathani ĩkũingala kũromba ũbati nawe kũingala kũromba
Hata wewe unafunga na kuomba ili uweze kumshinda Ibilisi, kwa sababu anaingia kama mchezo
nĩkenda omba ũcinda mundu ontu eyaya mũcetho
na hataki wewe uondoke hapo.
na atienda umara antu
Neno latuambia wakati huo,
maandĩko yatwĩra ita rĩu
wakati ule Sergio aliposikia habari njema ilikuwa inahubiriwa na Paulo,
ita rĩu Sergio arĩ kuigua kumendogera tumĩra ci Paulo
aliwaambia karibuni muweze kunihubiria hilo neno.
abere bwakwa boya mompe tumerio
Hata shetani aliingia pamoja naye nao.
na kinya kĩrundu ĩkĩke kumania mũrwe
Ninashukuru Mungu kwa sababu Paulo alikuwa anajawa na roho ya hekima.
na acoke nĩ mũnkatha Paulo na ũrĩrire kĩrundu aume
Alipoona huo sio roho wa Mungu.
akuona kĩrundu ũona kĩrundu kĩti kĩa Mũrungu
Wakati walikuwa wanahubiria huyo mtu aweze kutoka mahali alikuwa,
akobera batumĩre ci muntu ũu ebelarare
hiyo shetani nayo ilikuwa inamtumia huyo alikuwa anaitwa Bari Yesu.
mwekomene anatumera mtu ũu etwa Jesu no kinya na na tubawe
Na pia yeye alikuwa na nguvu zake, sababu alikuwa anatumia uchawi.
no tuwe na tumeroroi iyo weta
Hata wewe ukitembea
ile Paulo,
Ebera koromba mwathani akwe kirundu kia ume yoraete Paulo.
kwa sababu ukiongea na lugha na yeye anaongea,
Waria miambo akaria.
na akiongea na lugha aweze kusita lugha yako,
Akaria miambo chupo shinda lugha yaku.
kwa sababu wewe unaongea na lugha ya kimbinguni.
Na tu wale ali na mwambo ya kiruru.
Lakini uwe na hekima.
Ende weta we na ume.
Ukiwa katika hili kanisa, kuna wakati unaweza kufikiria eti unaomba sana,
Wendele nyumba mwathani. Womba kuona wako kuromba muno.
lakini kunahitaji hekima ya Mungu.
Ende nenda ume wa mwathani.
Neno la Mungu latuambia
Mepatano mwathani watwera.
wakati alipokuwa, mstari wa 7, hebu tusome mstari wa 7 tena.
Mstari wa moja tushokeria.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Hapo hapo huyo mtu
Amtona.
aliwaita ili asikie neno kutoka kwao,
Amba tena kenda baiwolo teto kuma kelewe.
lakini neno latuambia
Ende lo teto watwera.
wakati alikuwa anawahubiria, alikuwa anamhubiria.
Ila batumeraria.
Hata wewe unaweza kuitwa. Mara nyingi askofu anaambiwa uje kwetu tuombe pamoja,
Iyo nya ungomba murungure tawekerwe yotorome wetu.
lakini pepo ikiwa inakaribia yeye, inaendelea kukaribia ili asiweze kuwaombea.
Nekendo mundu akabia yokwe nekenda maromba yatokomba tena mbele.
Lakini Mungu akimujaza na nguvu za Roho Mtakatifu
Ende mwathani wa moyo na kirundu kio mutheru.
ili aweze kukemea hiyo pepo.
Nekenda kombotire kiri kirundu kiu.
Hata wewe wakati wa kuomba usifikirie ni wewe peke yako.
Orerere ukuromba kamani wa wengwa.
Na neno lazidi kutuelezea
Maandiko yatena mbele utwira.
mstari wa 8.
Mstari ya 8.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuachia ile imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anahubiri,
Ila tumera cia
huyo alikuwa anaitwa Elima.
we mtu no wale telea.
Yaani jina lake ni tafsiri ya lile jina Barijesu.
Wetawa Elima. Na tafsiri yao ibari Yesu.
Na neno lasema hata yeye alikuwa anataka kuzuia
Endo maandiko yaratwira nenda kuriereria.
ili huyo mtu asipokee neno la Mungu.
Nekenda mtu atikambere utetero mwathani.
Hata wewe wakati unaingia katika kanisa,
Kinya were ukumerere nyumba mwathani.
wakati askofu anahubiri ama mhubiri yeyote,
Nyango mwathani kamutumeria wenda kutumeria.
neno la tuambia
Roteto rwetwira atiri.
huyu alikuwa anashawishi ili huyo mtu asisikie neno.
Kirundu kena kio ikiari na ushawishi bubwe nekena atike ya kanisene.
Hata wewe ukiingia kwa kanisa, ujue kuna mwingine aliye karibu anakuzuia usiendelee,
Kore ongerwa ingitana kuiria utakaigua akaya kema yaku.
ndio anakuingia kwa mawazo yako. Na hata wakati mhubiri anahubiri unasikia unaanza kusikia singizi.
Kinya wala utomeria atomeria kabano
Huyo ni Elima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataki utoke kuachiliwa.
Yalo tetero mothe mereshwa.
Ni neno lililo na nguvu kama upanga,
Yalo tetero meroro kelo ke kebanga.
na likihubiriwa inaondoa kile kitu kilikuwa kinakuzuilia.
Nara tomerua. Neke kartante tobira bio korieria.
Lakini kuna Elima atakuja mbele yako.
Kore lima nuo keya.
Lakini siku ya leo nashukuru Mungu
Ende ruare no te ya mwathani.
atakuachilia.
Akorokerie kirundu kiu.
Ukirudi nyumbani uende na ushindi.
Wotorete moshotere na obani.
Na ukiwa katika kanisa, kuna Elima anaingia katika masikio yako.
Wekarishane. Kwa lima we yakere matwari yaku.
Lakini katika jina la Yesu, wakati Paulo alipokuwa anahubiri,
Ende nere yotora Yesu. Yango be Mungu para kirundu kiu na kanta na turuare.
hata siku leo yule Elima anaingia katika mwili wako wa magonjwa.
Kera lima wako yake otoro waku wa marimo.
Neno la Mungu likiachiliwa,
Yote.
Tetera Murungu rwarua.
Ili tukaamilia kwamba
Hadi tutaanza kuomba.
neno la Mungu litatenda kazi.
Rotetera Mwathani rukarita ngũĩ.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bado anakaiko ndipo kukua iko kakutuma.
Nimeona kama hii ndio inawatatiza.
Mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Barabara nyuma Yesu kumwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la tuambia
Rotetera twera atĩrĩ.
wakati Paulo na uso wa kawaida huyu pepo
Leo maandĩko ya Paulo akũraria kona kĩrundu gĩtiga wethire.
akijawa na nguvu za Roho Mtakatifu,
Ayo ni nenya kĩrundu mũtheru.
kama vile askofu akisimama mahali hapa,
Yaora ntombe Mwathani Eromia.
na wewe ukisimama ukemee hiyo pepo ukiwa umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu,
Na wokaroma katire ke kĩrundu kĩu. Oye ni kĩrundu mũtheru.
utakemea pepo na atatoweka.
Watire kĩrĩ kĩrundu na gĩkaũra.
Kuna maroho yamekulemea siku nyingi,
Irundu bila bikwaetireti bikwae bikwae bikosuyete tuko nyingi.
vyote vitaondoka.
Byothe bikamba kuma.
Kama vile Saulo alikuwa anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu,
Yaora Sauli ayorine Paulo ayorine kĩrundu Mwathani.
na Sauli ndiyo jina lake Paulo.
Paulo ora ayorine kĩrundu Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tuendapo kuomba,
Yatutete kuromba.
haya mapepo yote yanayokusumbua yatakuacha.
Kĩrundu kĩothe kĩrĩa gĩgũcumbũra kĩkũrekirie twene na Yesu.
Mstari wa 10 ukatuelezea.
Mstari wa 10 ũkauga atĩrĩ.
Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, ewe mwenye kujaa hila
Arauga atĩrĩ, ewe kĩrundu woyeri ũkaania
na uovu wote
na ũthũku bwothe
wa Ibilisi,
bũrĩa bwa nkoma
adui wa haki,
o mundu o haki
huwezi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka.
ũchomba kũigĩra njĩra cia Mwathani iri nyoroki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Paulo
Kũrĩa ita Paulo
alipomwangalia aliona anajawa na roho ya hila,
rĩrĩa amũrwareria alorire na kene kĩrundu kĩa ũkarania
na akamwambia wewe ni mtu wa Ibilisi,
amwĩra we mwana wa mũnkoma
huwezi kuacha kuzuia njia za Mungu zilizonyooka.
ũchomba kũrekana na njĩra ya cia Mwathani iria itamũrũki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Ibilisi inaenda mbele yako, inazuia usisikie sauti ya Mungu, inazuia usiende kumtukuza Mungu.
Kĩrundu kĩrĩa kĩa kĩacuya wĩigua karuka Mwathani gĩkairie ũtoku Mwathani rware
Hiyo siku ya leo Mungu anaenda kuiondoa.
rwangweta
Na Paulo alipomkemea,
na Paulo ayotirekeria
alipokemea hiyo pepo,
ayatwire kĩrĩ kĩrundu kĩu
ilianza yule Elima,
eyetiera elimara
lakini walihubiri yule mtu na akaokoka.
yetumirie mtora na aramba kuoneka
Lakini kama hakuwa na roho ya hekima,
nake batare kĩrundu Mwathani ome
hangejua hayo yote.
ateke mebo gũkũbwetheka
Na wewe umehubiriwa siku nyingi,
we no tumere tutugo nyingi
lakini kuna habari Yesu anaenda akiwa upande wako.
we bari Jesu etare kwa wewe
Lakini siku ya leo nimekuja nikwambie,
endurware yetakorate owagotia kurekirie na Jesu no Murungu aria maratwe
huyu ataenda kukuacha, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Neno la Mungu katika mstari
mtaro Murungu ke mstari wa 11.
11 tuambie.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno lililo na nguvu sasa, nataka ujue ndio tunaenda sasa kulipokea hilo neno.
Kete na inya rurakwenda wamberia thai
Paulo akiwa anajawa na nguvu za Roho Mtakatifu,
ndombe Mwathani Paulo ayorire kĩrundu Mwathani
alipomkemea na
Na kiara ntumumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho inakuzuia usiende mbele, iwe ni roho ya magonjwa, iwe ni roho aina gani yote, Mungu anaenda kuiondoa sasa, kwa sababu Mungu ako na nguvu.
Kirundu kĩrĩa gĩkwĩracia kĩrĩa kĩrundu kĩa mĩrimũ ka irundu ciothe. Mũrungu twabire
Anatumia Paulo, ndiyo anaenda kutumia mitume, anaenda kutumia askofu, anaenda kutumia mchungaji, anaenda kukutumia wewe uweze kukemea hiyo pepo,
rĩatumĩra Paulo. Nĩwetete atumĩra etotumĩra etotumĩra mũrebi etotumĩra we nĩ kenda ũmotire kĩrundu
iweze kujawa na upofu, iweze kujawa na upofu na ikuache na uweze kuendelea.
kĩũyũre kĩundu kĩũyũre na ũtumumu na kĩkũrekie no etene mbere we no wĩtĩkio ambĩrĩria kĩao kĩũrie tene na Yesu maandĩko atwĩra bwea
Ikiwa uko na imani, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Neno la tuelezea vizuri. Akazunguka
athiũrũrũka thiũrũrũka
na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza.
arathiũrũrũka thiũrũrũka ekwake ntumumu akĩthiũrũrũka thiũrũrũka kuria mtu watanjara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, ikiwa Paulo alimkemea huyo mtu
Naute ya mwathani ukethwa Paulo natire kĩrundu arĩthwo ntumumu
akawa kipofu, na wakati Paulo alikemea hiyo pepo,
rĩrĩa Paulo atirekeria
neno la Mungu lilianza kutenda kazi, na linaenda kutenda kazi katika hii kanisa.
irio rũtetũro mwathani rwatire ngũĩ rwete kũruta ngũĩ kanisani rĩrĩa tũkara kũromba etete kũruta kĩrundu kĩu gĩke tumumu.
Wakati utakaposimama wakati wa kuomba, Mungu anaenda kuachilia nguvu zake. Hiyo roho itakuwa kipofu, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno lasema alishunga shunguka, alishunga shunguka akitafuta mtu wa kumshika mkono.
Maandĩko yariwa
Ni wewe utashika pepo uipeleke wapi?
maandĩko yariwa kĩrundu kĩu kĩathiũrũrũka thiũrũrũka kĩwatandera
Kama imekuwa kipofu, hiyo ni kipofu. Yesu sio kipofu, kipofu.
kĩrundu kĩu akĩwatendera rwakieni gĩthakene rakĩtĩte
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kusimama sasa, neno la Mungu litatenda kazi.
rĩotete kũromba rũtetero Mũrungu rwete ngũĩ
Hiyo roho ilikuwa katika juu ya huyo alikuwa anaitwa Elima.
kĩrundu kĩu kĩarĩ kĩ mtu wetelima
Wakati Paulo alipokemea hiyo roho,
rĩrĩa Paulo atire kĩrundu kĩu
kilikuwa kipofu.
kĩambere kuona kĩrundu kĩa tumumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati, hebu soma mstari wa 12 ili tuweze kumalizia hapo.
Thoma mstari wa 12 tuthirĩrie hau.
Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Paulo na Barnaba wakiwa Antiokia ya Pisidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la tuambia
Rũtetero ratwĩra atĩrĩ
wakati yule alikuwa yule liwali,
ya rũtetero ratwĩra liwaliora
wakati alipoona yaliyotendeka,
ekuona yale yabwetheka
aliamini huyo Mungu na akamshukuru sana na akamuinua.
etekeria mwathani na aramũcokere nkatho na aramũkĩria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la tuelezea ni yule walikuwa wanaenda kuhubiria,
Rĩtetero riu waliora metete ũtũmĩrĩria
lakini hiyo pepo haikuzuia,
kĩrundu gĩtaniĩrĩria
na yule aliamini zaidi.
na ora wetĩkĩria nkũlũki
Lakini hata wewe utaamini leo.
hinya weru arĩa wetĩkia
Na ile pepo ilikuwa inakusumbua siku ya leo,
na kĩrundu kĩrĩa kĩa gũtia cumbũra Mungu amba kuona atakuonekana.
Mungu anaenda kukikemea, alafu ukionekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu
Kana
utashukuru Mungu zaidi.
na wewe atea mwathani nkĩlũki
Kwa hivyo mpe Mungu nafasi ya kwanza.
Mungu kanya kambere
Ikiwa kuna yule alikuwa anaumwa na magonjwa,
ukethwa kwĩrotire ocumbũra imara mĩrimũ
Roho wa Mungu akikemea hayo mapepo yote yatatoroka.
kĩrundu mwathani atire kĩrundu yote yakaũra
Ikiwa kuna yule alikuwa anakuzuia usiende mbele,
kwĩ kĩrundu kĩa kwĩracia wĩtana mbere
leo Mungu anaenda kujidhihirisha.
ko Mũrungu etawikumithia
Kwa hivyo simama na miguu yako.
kuna kũrombaromba mareki
Wakati huu ni ule wa kukemea ile pepo.
ĩne kĩitarea kũtire kĩrĩ kĩrundu kĩra
Kwa hivyo ninajua tuendapo kuomba,
rĩatwĩtĩte kũromba
ninajua Mungu atajitukuza.
Mungu aetawikumithia
Katika hilo neno nimejua umepata nafasi yako
Koula gwitikia kiri itereu kirtotorou ukuona kanyaku
na hautarudi vile uliingia,
hauteyeta uria wiyire
sababu Mungu ako pamoja nawe.
nontu Mwathani aria mwana uwe twitite kuromba
Kwa hivyo tunaenda kuomba, na wewe uombe ukimaanisha,
na wewe urombe ukimaanisha
na Mungu wa amani atakubariki.
na Mulungu watheri akutharima.
Kwa hivyo tunaenda kuomba.
Twitite kuromba
Neno la Mungu limetuelezea vizuri.
ruteto rwa Mwathani rutwelesha bwega
Andaa roho yako wakati huu
turanira nkoro yaku thai
ili tuweze kuenda kuomba.
igena twite na mbere na maromba.
Neno la Mungu linaendelea.
Ruteto rwa Mwathani rwetana mbere
Tunaenda sasa kuomba, tuweke wimbo wa kuabudu,
twithite kuromba twite tukaine rwimbo rwa kuthathaiya
kwa sababu neno limetufundisha.
nontu ruteto ruturitana.
Na ninaamini wakati Paulo alikemea ile pepo,
Na rĩrĩa Paulo akemere kĩrundu kĩra
Mungu alijitukuza.
Mulungu nombere kuonekana
Kwa hivyo jiandae wakati wa kuomba.
ithiranire twitite kuromba
Nashukuru Mungu kwa sababu ile pepo ilipokemewa
nacokere munkatho kĩrundu kĩrĩa gĩotire kĩrua
kiliangukiwa na kiu ya upofu.
kĩaro kĩrũ kĩrundu kĩa ũtumumu
Kwa hivyo hata wewe ukiomba, roho ile ilikuwa inakusumbua itaweza kuondoka.
kĩrundu kĩrĩa gĩa gũcumbũra gĩkomba ũtia rĩĩtwa rĩa Yesu.
Kwa hivyo tuwekewe wimbo wa kuabudu na ujiandae.
Wewe Bwana ni wewe,